Hello my golden students. Tuko kwenye part 2 ya somo letu la present continuous tense na present simple tense. Sasa leo nataka nikueleze tofauti ya verb za present continuous tense na present simple tense. Unakumbuka verb lakini unakumbuka kwenye somo letu la muundo wa sentensi tulisema verb ni sehemu ile ya katikati. Tunaanza na subject afu verb afu object. Sasa tuongelee kwa sababu unajua kwenye tense kinachotofautisha tense ya moja mpaka nyingine ni verb, kwa sababu subject how can it change? Haiwezi kubadilika. Subject haiwezi kubadilika. Subject haiwezi kubadilika, ni zile zile zinajirudia, mimi, wewe, yeye, yule, hivyo. He, she, it, I, we, you, they. Lakini kinachotofautishia tense pale, kinachotutofautishia tense ni nini? Ni verb, ni kitendo. Kitendo ndio kinachokufanya uweze kubadilisha sentensi kutoka aina fulani ya tense mpaka tense na aina nyingine ya tense, kutegemeana na unaongelea kitu gani. Sasa leo tuendelee na somo letu la present simple tense na present continuous tense. Nilikuambia last time, unapoongea Kiingereza lazima ujue verb yako inakuwaje unapoongelea present simple sentence ya kwenye present simple tense. Nitakupa masharti haya, ni lazima uyafate, vinginevyo utakuwa umeongea broken. Sawa, unaweza kuwa umeongea kitu kinaeleweka, lakini ni broken English. Lakini kama unataka kuwa na uhakika unachokiongea, hiki ni cha kukariri. Sasa hiki hakina cha kusema sijui nini, hii lazima ukariri. Present simple tense. Tunapokuwa kwenye present simple tense, unakumbuka tuna subject ngapi kwenye Kiingereza kwa ujumla bila kujali tense? Tuna subject saba. Nitakukumbusha kama umesahau. Tuna I, mimi. Tuna we, sisi, ambao ni wingi wa mimi. Halafu pia tuna you. You ziko mbili. Kuna you wewe, na wingi, yani plural ya you ni nyie. Kwa Kiswahili ni nyie, lakini kwa Kizungu tena ni you. Kwa hiyo you ina maana mbili. You ina maana wewe na you ina maana nyie. Alafu subject inayofuata ni they. They ni wao. Wao. Alright? Wao, nikisema wao inaweza kuwa natumia neno they, they go to work. They go to work. Wao wanaenda kazini. Wao huwa wanaenda kazini. Lakini naweza nikataja jina labda Mariam and Peter go to work. Ile Mariam and Peter kwa pamoja zinakuwa they. Kwa hiyo ni kama Kiswahili unavyoamua kusema wao wanaenda kazini au wale wanaenda kazini au ukasema ukawataja watu. Tuko pamoja. Hizo nne hizo, I, we, you na they. Okay? Halafu tunakuja kwenye kitu tunaita third person singular. Third person singular ni zile subject pronoun ambazo unaongelea yule mmoja, lakini yule inaweza kuwa he au she au it. Sasa hizo tatu unapotumia present simple tense, unapomwongelea Mwajuma, unapomwongelea John, unapoongelea gari au simba au tembo au nyau, hapo ndo utapoongeza s sasa kwenye present simple. Kwa mfano, kabla sijatoa mfano, I, we, you, they, usiongeze s. Hatuongezi nini? S. Never add s kwenye verb yoyote ambayo inaanza na I, we, you, they, iwe ni jina au ni hiyo subject pronoun yenyewe. Na hata kwenye he, she, it, iwe jina kama unasema Ali au iwe he, kama unasema Mariam au iwe she, kama unasema gari au iwe it, ongeza s. Alrighty, sawa? That's the secret hapa. Hiyo lazima ukariri, haina jinsi, yani lazima ukariri wapi uongeze s, wapi usiongeze s. Usije siku ukajikuta unasema they comes. Mm-mm. Yani hiyo ni bonge la broken. You can't say they comes au she eat. No, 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 no. She eats. Lazima uongeze s. Kwa hiyo hiyo ukishaikariri itakuwa ukiongea unakumbuka tu moja kwa moja.
Alrighty, okay, kufanya makosa sio mbaya, lakini ujue kitu sahihi kikoje.